Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kitu chako bora josogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, like pia nzo notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana moja story ambazo nataka kumake headline hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya mzee mzima Baba Levo cha bwana mkubwa Diamond Platnumz CEO kutoka Wasafi kuingilia kati vita kati ya bidada Shilole na bidada Esha Buheti ambao wote wawili hawa ni wapishi mashuhuri. Na ikumbuke kwamba hivi sasa bana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kumekuwa na vuta nikuvute baina ya bidada Shilole pamoja na mwanadada Esha Buheti. Vita hii bana imeanzishwa pale ambapo siku ya juzi bana kulikuwa kuna utolewaji wa tuzo za wafanyabiashara bora, lakini pia kulikuwa kuna utolewaji wa tuzo za wapishi bora. Ilionekana kwamba bidada Shilole aliingia kwenye hicho kinyang'anyiro cha hiyo tuzo pamoja na bidada Esha Buheti, ambapo kipindi fulani hivyo alikuwa na ugomvi. Sasa baada ya bidada Shilole kuonekana kwamba ameshinda hii tuzo ya mfanyabiashara bora lakini pia mpishi bora, Esha Buheti imeonekana kwamba kama vile kitendo hichi bana kimemuuma, lakini kumuuma kwa hichi kitendo kwa bidada Esha Buheti kulitokana na hawa mashabiki ambao wamekuwa wakimsifia sana Shilole na kusema kwamba Esha Buheti bwana hawezi kushindana na Shilole hata iweje, kwa sababu Shilole amemzidi pakubwa tu bidada Esha Buheti. Tukianza na Instagram, imeonekana kwamba Shilole amempita mbali sana bidada Esha Buheti, kwa kwamba Instagram ya Shilole na zaidi ya wafuasi milioni 10 point something, lakini kwenye Instagram ya bidada Esha Buheti ina followers zaidi ya milioni 2 point something, kwa maana kwamba unaona gepo kubwa sana ambalo Shilole amempiga bidada Esha Buheti huko Instagram. Lakini ukiachana na Instagram, mashabiki wameendelea kuzungumza kusema kwamba Shilole amempita mbali sana bidada Esha Buheti kwenye upande wa masuala mazima ya pesa, kwa maana kwamba Shilole ana mpunga mwingi sana kumzidi bidada Esha Buheti. Na kuna upande wa mapishi inaonekana kwamba Shilole amempita mbali sana bidada Esha Buheti, ndio maana imefikia mbali zaidi mpaka ameweza kuchukua hii tuzo. Kiukweli sio jambo jepesi, kwa maana kwamba Esha Buheti hamwezi Shilole, ila analeta tu chuki. Ni kauli ambazo wamezungumza baadhi ya mashabiki juu hiki ambacho kinaendelea kwenye mitandao hiyo ya kijamii, kuonekana kwamba bidada Shilole bana ameshinda tuzo na ilikuwa ni halali tu kushinda hiyo tuzo, kwa sababu yeye bana haya yote ambayo nimeyazungumza hapo amemzidi bidada Esha Buheti. Lakini on other side ya bidada Esha Buheti imeonekana kwamba kama vile Shilole na bwana mkubwa Baba Levo wameinunua hii tuzo, kwa maana kwamba Shilole hakustahili kupata hii tuzo, kwa sababu kuna kipengele ambacho inaonyesha kwamba mapishi ya Shilole ambayo anapika, Shilole hapiki yeye mwenyewe, ila Shilole anatumia wapishi wake. Lakini kwa upande wa dada Esha Buheti imeonekana kwamba swala zima la mapishi anapika yeye mwenyewe. Kwa hiyo hicho kipengele ilibidi Esha Buheti ashinde, kwa sababu Esha Buheti anapika yeye mwenyewe. Katika swala zima la mapishi yeye ndiyo mbunifu, kwa maana kwamba ana uwezo wa kupika chakula bora kumzidi Shilole, kwa sababu Shilole wafanyakazi wake ndo anapika. Ni kauli ambayo alizungumza bidada Esha Buheti kutengeneza mazingira ya kumzungumzia Shilole ya kwamba hii tuzo bana ameinunua. Sasa baada ya kuzungumza hayo bana, kukaibuka vuta ni kuvute baada ya Shilole bana kuonekana kwamba kama vile amemdisi na kusema kwamba mbona mimi simfuatilii maisha yake, kwa nini yeye anakuwa kila siku akinifuatilia, na kama ingekuwa yeye ni mpishi bora mbona hii tuzo imekuja kwangu, na hawa ambao wamenipa hii tuzo usizani ya kwamba hawafahamu ya kwamba mimi sipiki, wanapika wafanyakazi wangu, lakini ifahamike tu kwamba hawa wafanyakazi wanapika, maelekezo natoa mimi, lakini swala zima la kila kitu kwenye upande wa mapishi wao ndio wanahusika swala zima la kupika, lakini swala la kutengeneza ubunifu wa namna ya chakula kinatakiwa kiweje, mimi ndio ambao nawafundisha, lakini mimi pia nawasimamia wao venye ambavyo wanapika. Hiyo ni kauli ambayo alizungumza bidada Shilole kumjibu Esha Buheti kwa hiki ambacho kimeonekana kwamba Esha Buheti kama vile amemdisi Shilole kusema kwamba yeye anapika mwenyewe, lakini bidada Shilole bana anapikiwa na wafanyakazi wake. Sasa alifika mbali zaidi Esha Buheti kusema kwamba swala la Shilole na yeye tunasema la bifu wameanza mbali sana tokea kipindi kilipo na Nuhu Mziwanda. Ilikuwa inaonekana kwamba Shilole kila anapompiga Nuhu Mziwanda huwa anakimbilia kwa bidada Esha Buheti kwenda kumuomba hifadhi, na Esha Buheti alifika mbali zaidi kuzungumza kusema kwamba Shilole amekuwa akiwaonea wanaume endapo kama anakuwa anaishi nao, ndio maana amekuwa akikimbilia sana watoto wadogo. Lakini swala la umri wa Shilole, Shilole ana umri mkubwa sana, kwa hiyo hata watoto ambao amekuwa akiwachukua ndio maana anakuwa akiwatesa na kuwanyanyasa. Mfano mzuri alitoa wa mzee mzima Nuhu Mziwanda kipindi kile alikuwa akikimbilia kwa bidada Esha Buheti kumuomba hifadhi pale ambapo anakuwa akigombana na bidada Shilole. Ni kitu ambacho alikizungumza Esha Buheti. Sasa Shilole bana remind kufika mbali zaidi kusema kwamba mbona anaanza kuingia ndani ya maisha yangu kabisa, kwa maana kwamba tumetoka kwenye swala zima la masuala ya kushindana kwenye upande wa tuzo, anaamua kuniingia kwenye undani wangu wa maisha. Hiki kitu ambacho anakifanya kiukweli sio kitu kizuri, na mimi sijapendezwa na wala mimi sipendi kujibizana naye kwa sababu ni muda mrefu sana nilishampoteza, lakini yeye imeonekana kwamba anaendelea kunifatafata kutafuta kiki kwa upande wangu. Sasa mimi nimekuwa sitoi kiki kwa sababu mimi nimemzidi mbali sana Esha Buheti, hana uwezo wote wa kunizidi kwa chochote kile, kwa pesa na kitu chochote.
Chochote kile mimi nimemzidi Esha Buheti, lakini sasa nashangaa amekuwa akinifatafata vile ambavyo mimi simfatafati. Hata swala zima la mapishi mimi ndo nilianzisha kufungua Shishi Food, alafu yeye akaja akafata kufungua hicho kimgawa chake, lakini kweli ni kwamba kila anachokifanya ananiiga mimi. Ni kitu ambacho sipendi kabisa mtu kuniiga katika maisha yangu. Hamna kitu ambacho sipendi kama mtu akiwa mnafiki. Nilishampotezea muda mrefu sana kwa sababu nilishamuona mnafiki. Sasa baada ya kuzungumza hayo bana, tulimuona pia Esha Buheti akimjibu Shilole kumwambia kwamba yeye hajakopi na kupaste kutoka kwake masuala ya mgahawa. Wakati wapo na Shilole kipindi hicho, yeye ndo alianzisha hiyo idea ya mgahawa na Shilole aliiba idea ya mgahawa kutoka kwa bidada hapa namzungumzia Esha Buheti. Kwa hiyo hata huo mgahawa ambao ameuzungumzia Shishi Food, idea ilitoka kwa bidada Esha Buheti, ila yeye alienda tu kujifanya kwa sababu kipindi kile tayari alishakuwa na mtaji, lakini Esha Buheti alikuwa bado. Ni kauli ambayo alizungumza Esha Buheti kumjibu Shilole kusema kwamba swala la yeye kufungua Shishi Food sio yeye wa kwanza, ila yeye ndo alimpa idea ya yeye kwenda kufungua hiyo Shishi Food. Ni mambo ambayo amekuwa yakitrend na kuzua mjadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii, kuleta vuta nikuvute na watu kufika mbali kusema kwamba huenda kalaba hao wawili bana wanatafuta kiki bana, hakuna ugomvi wote, kwa sababu wasanii wetu wa Bongo bana wamezoea kutengeneza mazingira kutafuta hizi vita kwenye mitandao ya kijamii, kuleta vuta nikuvute ili watu waweze kuwazungumzia na hamna lolote ambalo linaendelea baina tu ya wilaya bana, wanataka kutafuta trending ili waweze kuuza vyakula vyao. Ni kauli ambazo amezungumza baadhi ya mashabiki. Sasa leo hii bana, kwenye moja interview ambayo amefanya moja kitu cha bala hapa nchini Tanzania, mzee mzima Baba Levo chawa bwana mkubwa Diamond bana, ambaye amekuwa karibu sana na bidada Shilole kwa muda mrefu, amemzungumzia Shilole na pia amemzungumzia Esha Buheti kwa namna ambavyo yeye anaelewa. Alianza na bidada Esha Buheti kusema kwamba katika upande wa masuala ya mapenzi Esha Buheti kiukweli Shilole hawezi kumamini, amwezi Esha Buheti kwa sababu Esha Buheti bwana ana upendo wa dhati, kwa maana kwamba anapokuwa na mwanaume huwa anakaa naye muda mrefu sana, kwa maana kwamba anadumu naye, lakini kwa upande wa Shilole hawezi kudumu na wanaume. Lakini ukirudi kwenye upande wa pesa, ukirudi kwenye upande wa mapishi, ukirudi kwenye upande wa ubunifu wa biashara, Esha Buheti hawezi kumkuta Shilole hata siku moja, kwa maana kwamba Shilole ana pesa nyingi, Shilole ni mbunifu wa kila anachokifanya kuliko Esha Buheti. Lakini pia Shilole amemzidi mbali sana Esha Buheti. Kwa hiyo Esha Buheti ni heri tu angeendelea kupika vyakula vyake yeye mwenyewe kimya kimya, asingemuingilia Shilole, kwa maana kwamba inaonekana kwamba anatafuta tu trending kupitia bidada Shilole, lakini ukweli ni kwamba Esha Buheti hamwezi Shilole kwa lolote lile, labda katika swala zima la mapenzi. Ni kauli ambayo amezungumza mzee mzima Baba Levo kumchana makavu bidada Esha Buheti na kuingilia kati juu ya hii vita ni kuvu, amini vuta ni kuvute baina ya Shilole na bidada Esha Buheti. Kwa hiyo kitendo ambacho amekionyesha mzee mzima Baba Levo inaonekana kwamba yupo kwenye upande wa bidada Shilole, na baadhi ya mashabiki wamezungumza kusema kwamba upo upande kwa Shilole kutokana na Shilole anakupa pesa wewe Baba Levo, lakini ukweli ni kwamba kuna upande wa mapishi Shilole hamwezi Esha Buheti hata siku moja, na Esha Buheti anapika chakula bora sana. Wale ambao wameshawahi kula kwenye migahawa miwili wamezungumza venye ambavyo wameelewa, kwa maana kwamba wamesema kwa upande wa Shilole ashakula vyakula matumbo yakawauma, na kusema kwamba Shilole anapika vyakula vibichi, lakini wengine walimsifia Esha Buheti kuonekana kwamba anapika vyakula bora. Basi yote tu haya kutengeneza mazingira tu ya kuendelea kuchochea hii vita ili iwe kubwa kwa mtandao wa jamii, ili hao wawili bana waendelee kupata fans waweze kuuza vyakula vyao. Sasa unadhani kwamba hiki ambacho kinaendelea sasa kwa mtandao wa jamii baina ya Shilole na bidada Esha Buheti, unahisi kwamba hii ni vita kweli au wanatafuta trending ili waweze kuuza vyakula vyao? Na hiki ambacho nimezungumza Baba Levo unaungana nacho juu ya hicho ambacho nimekusogezea, au Baba Levo naye anaamua tu kutengeneza mazingira ya kupampisha huu ugomvi ili aweze kujipatia umaarufu? Drop your comment hapo chini, tutakutana na video juu ya hiki ambacho nimekusogezea. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more updates.